Ndani ya msitu wa kimila wa Nyumbanitu, chifu wa kabila la Wabena Elias Mkongwa akiongoza wazee na wananchi wachache katika maombi ya kuliombea taifa dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona.
Baba yetu aliyekuwa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Ni ibada iliyohusisha utolewaji wa sadaka ya mnyama kondoo kwa madai kuwa atakapoteketezwa na moshi wake ukapaa juu angani, basi Mungu atasikia na kujibu maombi ya watu wake.
Tumechukua kondoo hii na kumwomba Ibrahimu baba wa imani, kumwomba Ibrahimu tuhakikishe bali kwa Mungu hili Corona Tanzania liweze kuondoka na dunia nzima. Yani Mungu simame katikati, huu ugonjwa kwa kweli ni mbaya.
Afisa utamaduni kutoka halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe amesema pamoja na jamii kuchukua tahadhari, ni vyema kutumia imani zao kufanya maombi, huku wazee wakikumbusha jamii kuienzi tiba asili.
Kwa kweli hili ni tatizo kubwa lipo mbele yetu, hili ni janga la dunia. Kwa hiyo hatuchagui vitu ambavyo vitatusaidia. Kwa hiyo tunawiwa tujiandae kwa pamoja, tuungane kwa pamoja.
Tayari wakishapeleka viwandani zile dawa ambazo wamefanya utafiti kutoka kwetu na wanatengeneza kama vidonge, wanaturudishia kwetu, tunaona kama sio zenyewe, kumbe dawa za asili ni hizi ambazo tunazitumia sisi.
Kwa mujibu wa maelezo ya chifu wa Wabena, amesema msitu wa Nyumbanitu umekuwa ukitumika kufanya maombi na zaidi ya makabila 90 ya Tanzania bara. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.